Hakuna kitu kibaya katika ndoa kama kugeuza kitandani ndiyo mahakama. Sasa kwa bahati mbaya kuna watu kwao kitanda hugeuka mahakama ya mahusiano yao. Yaani anaweza kuwa na jambo lake, basi ataliacha mchana kutwa, anasubiri kwenye kitanda wakati wa mapumziko ndio mtu anaanza kuleta kesi. Ghafla muda wa kulala na kupumzika unabadilika na kuwa muda wa kusikiliza mashtaka na kitanda cha kupumzikia kinageuka mahakama. Asikwambie mtu, hivyo ni vitu ambavyo vinakera sana. Inabidi mtu uwe na muda sahihi wa kuongea ishu zako, lakini kusubiri kitandani na muda wa kupumzika ndio ulete kesi, hiyo inamfanya mtu kukosa kabisa upendo na kuchukia kitanda chake. Jifunze kwamba kitanda ni sehemu nzuri zaidi ya kujenga mahusiano yako, kuliwazana na kupeana raha na mawazo mazuri ya kujenga maisha yenu. Ukigeuza kitanda chako kama mahakama, utavunja ndoa yako. Mwari wangu, kitanda cha ndoa ni lazima kiheshimiwe. Kitanda ni sehemu ya kupumzika.